Wengi wao kwenye sheria faini ziko kuanzia kiwango cha chini milioni 1 mpaka zaidi ya milioni 500 au vifungo miaka 12 au vyote kwa pamoja, inategemea na namna kosa ilivyothibitika. Kwa hiyo tunatoa tahadhari kwa sababu adhabu zake ni kali. Lakini pia katika kurahisisha kupambana na mbegu feki, ndio maana nimeeleza kwamba tunao utaratibu wa kuthibitisha kwamba kabla mkulima hujanunua imehakikiwa na TOSCI na ina lebo. Lakini pia unaweza ukapiga simu kwa huduma, namba ya huduma kwa wateja kama nilivyosema. Lakini pia haitoshi, lazima udai risiti, kwa sababu wakati mwingine watu wamepoteza ushahidi. Dai risiti. Ukiona mtu unadai risiti anakataa kukupa, hapo tilia mashaka hiyo bidhaa. Kwa hiyo. Lakini FM Radio umeuliza juu ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo nimeelezea hiyo, lakini TOSCI imejipangaje kwa maana kuhakikisha kwamba hilo mbegu ambazo zinasajiliwa, ambao nimeshalieleza kwamba sisi tutaendelea kuongoza watafiti kuhakikisha kwamba wanagundua na kusajili mbegu ambazo zinatoa majawabu kwa changamoto wanazokabiliana na wakulima. Changamoto za wakulima ni tija ndogo mmojawapo, lakini changamoto ya wakulima ni namna ya kupambana na magonjwa na wadudu. Lakini mkulima anataka mavuno mengi, anapata kipato kikubwa ili aweze kupata faida. Kashenje, Radio Maisha, umeeleza elimu bado ni ndogo na mkakati gani kwenye hasa zao la ndizi Kagera na nini. Nimeeleza kwamba kwa muda mrefu tulikuwa hatuna mbegu au miche ya ndizi ambayo ilikuwa imesajiliwa. Sasa mwaka uliopita kama mafanikio nieleza aina 12 za ndizi. Mojawapo hizi maana yake sasa kwamba inakuwa ni chanzo cha mbegu safi kwa wakulima, kwa sababu pia wakulima wamekuwa wakibadilishana wao wenyewe. Kazi kwa serikali sisi kushirikiana na TARI ambao ni watafiti wenye hizi mbegu, lakini na sekta binafsi ambayo imewekeza kwenye zao la ndizi, ni kuweka sasa utaratibu na kuwekeza kuzalisha miche mingi ya ndizi ili waweze kuitumia. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana katika eneo hilo. Lakini pia tunatambua kwa mfano Kagera kule tunacho kituo cha utafiti cha Maruku ambao moja ya jukumu tulioipatia kama serikali kupitia Wizara ya Kilimo ni kuhakikisha kwamba inaendelea kudhibiti na kugundua aina mpya za miche ya ndizi. Kwa hiyo kwenye ndizi, kwa sababu ni zao la biashara kama nilivyosema tayari tuna soko, tutaendelea kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbegu na miche safi kwa ajili ya zao la ndizi. Lakini pia ndugu Masudi umeelezea juu ya TOSCI imejipangaje hasa kwenye swala la usalama, lakini pia na neno lako ambalo nataka tuweze kulielezea. Sisi kwa kweli tumejipanga kwa sababu eneo ambalo tunaendelea kulifanyia vizuri ni kuhakikisha kwamba tunashirikisha wadau. Na kwenye mazao ambayo nimeyasema yale ya kipaumbele, maana yake kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaongoza watafiti wanazalisha kulingana na vipaumbele vilivyopo, kwa sababu si swala tu la kugundua au kuzalisha mbegu, ni lazima iwe inakidhi mahitaji. Lakini Elisia umeelezea juu ya kutoka CFM, umesema utambuzi wa mbegu unakuaje na elimu hasa kule vijijini. Hii nadhani nimeeleza kwamba tumeendelea kuwa na kampeni mbalimbali kwa sababu ya kugundua elimu kwa wakulima inahitajika. Msimu wa 25-26 tulifanya kampeni ambayo baadhi yenu mlishiriki, inaitwa kampeni ilikuwa inaitwa ya Mali Shambani, ambayo kampeni ya Mali Shambani ilikuwa inahusisha sio tu TOSCI, sisi tunaohusika na mbegu, ilikuwa inahusisha pia wanaohusika na mbolea kama TFRA, lakini pia na wanaohusika na viuatilifu wa TPHPA. Tukua baadaye hii tulikuwa tunaenda kwa wakulima kule vijijini kama package, kwa maana package ya mbolea, ya mbegu, viuatilifu, kuwapa elimu. Na kwa mwaka 26-27 tutaendelea na hiyo kampeni ya Mali Shambani kwa wakulima, kuwaelimisha hasa umuhimu wa mbegu bora, kwa sababu kuna vitu viwili, pamoja na swala la kujua elimu bora ya mbegu, lakini pia na ile fikra. Nimesema kumshukuru Mheshimiwa Rais juu ya fikra ya kilimo biashara, kwamba mkulima akijaribu mbegu akaona mavuno mengi, ndio maana hata ruzuku ya mbegu imetolewa msimu uliopita. Akishaonja yale mavuno mengi na faida anayoipata hawezi kuacha, atajenga hiyo tabia ya kuhifadhi na kuweza kutumia akiba yake anayoipata. Lakini pia mbegu hizi ni muhimu kwa sababu zinakupatia mavuno mengi kama nilivyosema, unaweza ukapata tani 5 mpaka tani 10. Lakini ukiwa chini ya hapo maana yake unapata hasara. Kwa hiyo elimu tutaendelea na nyinyi, tunashukuru waandishi wa habari mmekuwa sehemu ya kutoa elimu kwa wakulima. Kwa hiyo kampeni kwenye vijiji itaendelea Na kuwashirikisha vyombo vya habari ninyi, na tunaomba tuendelee kushirikiana. Bwana Kaitira ameelezea juu ya usajili wa mbegu ambao tunaendelea nao, lakini kwenye uelewa tofauti mbegu za asili, kienyeji na mtazamo tofauti. Nadhani hapa kumekuwa na mambo mengi kwamba tunakabiliwa na changamoto nyingi. Tumekuwa na mbegu za asili ambayo nimeelezea hapa moja wapo hizi ambayo tumesajili zile aina 13. Sasa hizi zimekuwepo lakini zimeendelea kupotea. Lakini katika kutunza sisi kama Wizara ya Kilimo pia tunayo hifadhi ya nasaba za mimea pale Arusha kwenye Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu ambayo imehifadhi aina mbalimbali kwa ajili ya utafiti ili kulinda rasilimali zetu, ili mbegu zetu na nasaba za mimea zisipotee. Kwa hiyo ni jambo muhimu. Lakini mbegu ambazo nimezisema ambazo tumezisajili, hizi sio zile ambazo mmekuwa mkisikia labda GMO. Hizi ni zile ambazo zinatokana labda uchavushaji ulia OPV au chotara. Chotara maana yake kwamba inakuwa ni jamii moja, lakini unakuwa umeangalia kuangalia sifa za vizazi, baba, mama, kwa maana dume, jike, ili kuboresha. Kwa maana hiyo ilikuwa ni mfupi, unataka uboreshe iwe ndefu, ili kuwe na mavuno madogo, unachukua mzazi ambaye anatoa mavuno mengi. Kwa hiyo tunatumia hiyo ambayo ni teknolojia ya kawaida na sio hii ambayo inaleta hofu kama GMO. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wakulima kwamba waisikilize serikali ambao tunaeleza, kwa sababu serikali hawezi ikasimamia kitu ambacho kinaleta hatari kwao. Kwa wasikilize ambacho kinakuja kwao, na kwa sababu tuna taasisi kama TOSCI, ndio maana tunatangaza kwenu kwa ujasiri kwamba wafuate utaratibu gani wa kujihakikishia mbegu ambayo ni bora. Kwa sababu mbegu bora maana yake ni ile ambayo imefuata taratibu zote, na mwisho ya yote ikiwa sokoni inakuwa kwenye kifungasho maalum na inakuwa na taarifa sahihi, lakini mwisho ya yote inakuwa ina lebo ya TOSCI. Kwa nini tunafanya majaribio kwa mfano ya uotaji? Ni muhimu kwa sababu mbegu kama sio bora, maana yake moja kama haiwezi ikaota, maana yake inapunguza idadi ya mimea kwenye eneo, na kwa hiyo huwezi ukapata mavuno yanayotakiwa. Lakini pia kama sio bora utapata magonjwa, na maana yake kwamba mtaji wako ulioutumia maana yake unapata hasara. Tunategemea mtaji mkulima anaotumia kwa mfano kwenye mahindi kati labda ya 600,000 mpaka milioni 1, maana yake apate mavuno mengi ili apate kwa ajili ya hifadhi ya chakula, lakini pia ziada aweze kuiuza kwa ajili ya kibiashara. Kwa hiyo ulinzi wa nasaba zetu unafanyika, na kwa hiyo pale Arusha tuna hifadhi ya nasaba, rasilimali ya nasaba za mimea kwa ajili ya utafiti. Na hii ni jambo ambalo tunaendelea kuzisimamia kuhakikisha kwamba usalama wa mbegu ndo usalama wa chakula, lakini pia kujitegemea kwa mbegu ndo uwezo wetu wa kujitegemea kama taifa. Ndio maana kwenye mafanikio niliyoelezea utegemezi wa kuagiza nje ya nchi umepungua. Maana yake mwelekeo wa serikali ni kuhakikisha kwamba taifa letu linajitosheleza kwa mbegu, na huo ndo ulinzi wa rasilimali zetu ikiwemo mbegu ambazo zinakuwa zinazalishwa hapa hapa nchini. Asanteni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tumefika mwisho wa mkutano wetu kwa leo. Tunaendelea kuwakaribisha idara ya habari maelezo kesho tena, amen, Jumatatu. Na niwatakie mchana mwema. Asante.
Gemini Omni Flash is now on Envato, your one place to get the latest AI models for video, images, and audio, and the world's broadest stock catalog. Get more with one Envato subscription.
One thing leads to another. A joke becomes a plan, a plan becomes a weekend I never meant to have. You keep turning small ideas into reasons I agree, and somehow every answer ends with you beside me. You mentioned somewhere we could go. I say perhaps, then pack too soon. One thing leads to another. A joke becomes a plan, a plan becomes a weekend I never meant to have. You keep turning small ideas into reasons I agree, and somehow every answer ends with you beside me. You name a song, I know the words. We sing the parts we both get wrong. I used to like my plans exact, now I prefer the way we drift. One thing leads to another. Thought becomes a trip, a trip becomes a memory I already wanna keep. You keep turning small ideas into something I can see, and somehow every answer ends with you beside me. One more plan, count me in. There were empty chairs everywhere in the cafe that afternoon. Plenty of places to sit, plenty of better views. But somehow the seat next to you started looking like the only option. You were reading something, half paying attention to the world around you, while I worked up the courage to say hello. It was just a seat, just an empty chair, but somehow crossing that room felt harder than it should have. It was just a seat next to you, but it felt like standing at the edge of something new. The first few minutes were a little awkward, the way good beginnings often are. A question, a laugh, a story about nothing, then another and another, until suddenly the nervousness disappeared, and the afternoon did too. Sometimes the smallest decisions change the direction of a day. It was just a seat next to you, but looking back now it feels bigger than that, because every good memory needs a place to start, and ours started there.
Last month I wanted something louder. Now I prefer a quieter sound. I used to chase whatever was trending. Now I keep what sticks around. You're my current favorite for reasons I can't list. You never try to win attention. You never turn a moment grand. You say one thing that keeps returning, and suddenly I understand. You're my current favorite, the thought I keep repeating, the name that makes an ordinary week feel different. I'm not making promises, I'm only being honest. You're my current favorite, and lately that means plenty. I used to think a strong attraction had to arrive with perfect drama. Now I know the better feeling can enter quietly and linger longer. You're my current favorite, the thought I keep repeating, the name that makes an ordinary week feel different. I'm not making promises, I'm only being honest. You're my current favorite, and lately that means plenty. Current favorite, still you. At low tide, the shoreline looks different, things hidden underneath start showing themselves. At low tide, the water pulls away and leaves behind what was there all along. We walk beside the ocean, following the wet sand, watching the waves retreat further than before. You pointed at old footprints still pressed into the beach and said some things disappear more slowly than you'd think. The sky was turning amber, the air was cooling off, the kind of evening that makes people honest, the kind of evening that makes old feelings feel less like memories and more like possibilities. Maybe the heart works the same way the ocean does. At low tide, everything becomes clearer. The shape of the shoreline, the shape of regret, the shape of hope waiting underneath. Nobody remembers the ordinary days, the conversations along the way, the little moments between the headlines that quietly shape a life. But that's where the good stuff lives. 100 small things make a good life. 100 small things, day and night. 100 small things, that's the truth. The little moments carry us through. A call from a friend, a laugh in the car, a song you forgot you used to love.
Too small to matter, usually matter most. Looking back, you start to see it. 100 small things make a good life. 100 small things, day and night. 100 small things, that's the truth. The little moments carry us through. The best memories rarely announce themselves. 100 small things fill the years. 100 small things leave us here. 100 small things, that's the truth. The little moments carry us through. I used to weigh every outcome, read the room before I moved. Kept my heart behind the logic, like desire needed proof. Now I'm running on instinct, and it feels like mine. Something shifted in the middle of a life I overplanned. I stopped asking for permission, started trusting where I stand. There are choices without answers, there are doors that open late. I'm running on instinct, past the need to understand, following the feeling before it slips out of my hands. I can live without a warning, I can move without a map. Somewhere underneath the thinking, my own voice is coming back. I don't need to call it reckless just because it isn't.